Mwanadamu unaweza kuspendi Kariakoo fresh tu, ukaingia gym ukanyanyua chuma ukakusha babu nyama ikakaa, lakini ya minyama mwanangu ishakata moto, inaishia kaburini, roho inarudi kwa yeye aliyeitoa. Sasa kimbembe kinakuwa ni kwamba utakapokufa na una uhakika kuingia mbinguni, utakapoenda Yerusalemu Torati atakapokutembelea na una uhakika kupenya kuingia heaven. Na ndio maana Kristo Yesu anamwambia Nikodemo kwamba unatakiwa upate uzao wa pili. Uzao wa pili ni uthibitisho na nguvu kwa Mungu atamwekea mwanadamu kuenenda Kariakoo kila sehemu na over world, kuishi na dhambi na kutembea kumnyang'anya shetani mamlaka na kuishi kifalme kuwa kama mtoto wa Mungu. Yohana 1 maandiko yanasema bali wote waliopokea Bwana ambaye ni Yesu Kristo walipewa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Ina maana gani? Kwamba Nikodemo Yesu anamsanua, anamwambia mwanangu, utakaponisadiki mimi na utakaponiamini mimi, mimi si tu mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mimi uzao wangu kukutana na mwanamke na mwanaume nikazaliwa. Mimi ni kiumbe cha ajabu, na ndani yangu na mamlaka ambayo Mungu ameweka ya kumpatia mwanadamu kuishinda dhambi na kuzimisha kila dhamiri zozote mbaya ambazo Ibilisi ataziweka ndani ya nafsi ya mwanadamu. Yesu anaenda deeper zaidi. Nikodemo anashangaa kwa yale maneno ambayo Kristo anaongea naye. Sasa kwa hivyo rafiki zangu, huyu Nikodemo akazidi kumpeleleza Yesu Kristo, akapata full information namna gani ambavyo anaweza kaishi maisha matakatifu, afukisha kalishe mbingu mpya na nchi mpya. Biblia inasema basi Nikodemo ni mmoja wa Farisayo ambaye alimwamini Yesu Kristo na akawa mwanafunzi wa Yesu Kristo, akawa disciples wake Yesu Kristo. Sasa Nikodemo ni mwanafunzi ambaye alimwamini Yesu Kristo na akawa ni mtu ambaye anaifuata Yesu na anasikiza kile ambacho Kristo anamwambia. Nina maana gani kazi wa maneno haya? Ni kwamba unaweza kaishi duniani ukaspendi vizuri, lakini usilijue neno ambalo Mungu anakupatia ndani ya maisha yako. Apatana nataka kuambia mkazi wa Kariakoo, ya pale jina ambalo tunazidi kunena katika mitaa Kariakoo ni ya msingi sana na ni ya maana sana ndani ya maisha yako.